Yes, bila shaka on trending hivi sasa kwa wanasimba ni kuhusiana na usajili, na of course usajili wa Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa sajili ambazo zinasubiriwa kwa hamu kubwa sana, lakini pia usajili mwingine ambao unatazamwa ni usajili wa goalkeeper Luis Santos kutoka nchini Brazil. Ni miongoni mwa sajili ambazo zinasubiriwa kwa hamu kubwa sana, ijapokuwa tetesi nyingi zaidi zinaendelea, lakini hizi sajili mbili hasa ya Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa sajili ambazo zinasubiriwa. Sasa tunafahamu siku ya leo tayari Simba Sports Club imekamilisha usajili wa nyota wa kimataifa ambaye anafahamika kwa jina la Fabrice Ngoma, na hii ilikuwa ni swala la muda tu. Sasa mara baada ya kukamilisha usajili huu, kinachofuata ni swala la goalkeeper, lakini pia nimefahamishwa kuhusiana na Luis Jose Miquissone. Wamewasiliana uongozi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Luis Jose Miquissone wamewasiliana, lakini hakuna contract official, I mean hawajawasiliana, I mean viongozi wa Simba hawajawasiliana moja kwa moja na uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri mpaka hivi sasa ninavyozungumza. Sasa usajili huu unaweza kuwa ni mgumu kiasi kutokana na namna ambavyo Simba ilivyojiframe hivi sasa. Unafahamu ukitazama hivi sasa wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa mpaka hivi sasa ni wachezaji wanne ukijumlisha na mali ambao walikuwepo, japokuwa wengine wameondoka. Ni kwamba tayari idadi imekwisha timia kwa maana ya wachezaji 12 kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka Tanzania TFF. Amesajiliwa Che Malone, lakini pia Fabrice Ngoma kutoka Kongo, lakini utafahamu pia Kramo amesajiliwa, pia utafahamu Willy Onana. Sasa ukitazama hapa tayari wachezaji 12 wamekwisha timia. Clatous Chota Chama ni kuhesabia hapo, kuna Moses Phiri, kuna Banda, kuna Sako, kuna Konate, kuna Kramo, and then kuna Baleke, kuna Inonga Onana, Ntibazonkiza Ngoma pamoja na Che Malone. Ukitazama hapa tayari wachezaji 12 wametimia. Sasa ukitazama hapa nafasi ya goalkeeper ni finyu, hali kadhalika nafasi ya Luis Jose Miquissone ni ndogo sana. Utaona namna gani ambavyo labda mmojawapo aondoke. Je, ni nani ataondoka? Bado ni gumzo kubwa. Sasa kulikuwa na taarifa za Pape Ousmane Sakho kuweza kuondoka, lakini bado makubaliano hayajafanyika. Lakini umesikia kuhusiana na tetesi za nyota wa kimataifa kutoka pale nchini Zambia Clatous Chota Chama kuweza kuondoka, lakini bado ni tetesi na ni ngumu sana. Kwa hivyo kwa kutazama hivi na kwa namna ambavyo nikitazama kikosi ambacho kimebakia cha wachezaji wa kigeni ni kwamba ni ngumu sana hivi sasa Simba kuweza kumsajili nyota mwingine wa kimataifa kutoka nje, kwa sababu tayari idadi ya wachezaji 12 imekwisha timia. Itakuwaje? Kwa sababu yupo Banda pia, nafasi ya Banda pia hivi ipo ni finyu sana ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Itakuwaje? Itakuwa vipi? Tutakufahamisha, lakini bado mambo ni magumu sana kwa Simba kuweza kumchukua Luis Jose Miquissone, labda kama mmoja ataondoka kati ya Moses Phiri, Banda au Pape Ousmane Sakho. Kama hao wataondoka, basi chochote kinaweza kutokea. Tutazame na kuona itatokea vipi. Of course sisi tutakufahamisha kile ambacho kitaweza kujiri kuhusiana na nyota hao.